Methali inasema sasa Biblia. Haya, katika Methali inasema Methali 29:22 inasema mtu wa hasira huchochea ugomvi na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Mtu mwenye hasira huchochea ugomvi na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Hebu angalia katika hizi hasira ambazo watu wanazo, maanake hizi hasira ndo zinachochea nini? Ugomvi. Na mtu mwenye ghadhabu huasi sana. Yaani sasa ghadhabu ni zaidi ya hasira. Maanake ule hasira yake unapitiliza. Maanake watu walitunza hasira, lakini sasa naona watu wamekuwa na ghadhabu, sasa wameamua kuasi sana. Sasa hasira, mtu mwenye hasira, jamani, hasira haijawahi kutenda haki ya Bwana, wala ghadhabu haijawahi kutenda haki ya Bwana. Kuna vita na lazima ujue kuchagua vita ya kupigana nayo. Vita ya majimaji, alafu huyu ana bunduki, ni vita ambayo ni mbaya. Kuna muda mwingine lazima uchague vita vyako, ujue wakati wa kupambana, wakati wa kukaa kimya. Hasa wakati wa kukaa kimya kuna watu wanaongea, wakati wa kupigana kuna watu wanakaa hivi, lakini wakati wa kukaa kimya, wa kutulia, ndo watu wanaamka kupigana. Kwa lazima ujue wakati, lazima ujue nyakati. Mungu akusaidie sana, hasira zikae kifuani mwako. Manake Biblia inasema hasira hukaa kifuani mwa mpumbavu. Hasa hasira zisikae kwako na ghadhabu isikae kwako, ili kusudi usiendelee kuleta madhara kwako na madhara kwa watu wengine, madhara kwako na madhara kwa taifa, madhara kwako na madhara kwa mji, madhara kwako na madhara kwa mali za watu wengine. Basi Mungu akubariki sana na Mungu akusaidie uweze kupata hekima na neema ya Mungu popote pale ulipo, ikusaidie sana, na Roho Mtakatifu aingie kwako. Roho Mtakatifu akusaidie kutafakari na kuwaza. Roho Mtakatifu aongee na wewe. Kila roho zote za mapepo ziondoke kwako kwa jina la Yesu Kristo. Amina.